Wanachama wa UDA kutoka kaunti ya Tana River wamekosoa namna uchaguzi wa mashinani wa Tana Delta wakidai ulikumbwa na ulaghai. Wanachama hao wamesema kuna baadhi ya viongozi waliohama kutoka ODM na kujiunga na UDA hivi majuzi ambao wamevuruga uchaguzi huo na kuharibu demokrasia ya chama. Wanachama hao wanamtaka Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu wa chama cha UDA kufutilia mbali uchaguzi huo na kuitisha uchaguzi mpya ambao utakuwa wa haki. Wamesema wanatambua uongozi wa aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado, Seneta Danson Mungatana na spika wa kaunti ya Tana River Osman Galole, wala sio wale viongozi ambao walihamia.
Leaders in Tana River were involved in these interferences, seemingly aiming to frustrate and sabotage the process. On the morning of election day, Garsen CRO received instruction from the election board to reassign ROs and clerks, a move that appeared to be influenced by the external forces. Another confusion arose when many aspirants received SMS communications stating that election will be held on Friday 11th rather than the correct date of 12th. We believe this was deliberate act to sow confusion among aspirants and voters.
Rais William Ruto, ujue sisi hatuja kukataza ufanye naye kazi wale watu kazi ya serikali, lakini kazi ya chama
UDA,
kazi ya chama cha UDA kuna wenyewe.
Kuwa misingi ya demokrasia imekeukwa, na imekeukwa ni kusema kuwa kuna watu ambao wako hapa ndani ya chama cha UDA ambao kama mzee alisema walianza juzi, wengine nimewafunza juzi hapa, wanataka kukeuka mipaka ya kidemokrasia. Kwa hivyo tunarudia na tunaomba kuwa hawa watu ambao wamechukua mikakati ya kusongonyoa demokrasia tuwatoe.
Tukiwa bado ukanda